Dawa za mitishamba kwa kawaida hupatikana kwa watabibu, lakini katika eneo la Kitengela, jamaa mmoja mtaalam wa dawa hizo amekuwa akitumia mkahawa wake wa kuchoma nyama kama kliniki, lakini dawa zenyewe huwa zimechanganywa na kitoweo ama supu kwa kila anayehisi kuzitumia. Dawa hizo zimesifika kwa kuwa na manufaa katika mwili na zimetumiwa na jamii ya Wamasai kwa muda mrefu. Hii hapa taarifa hiyo kutoka Kajiado na Agnes Penda.
Ni kibanda kinachofahamika na wengi kwa supu maalum, ingawaje hapa si pwani, panaitwa chini ya mnazi. Hapa ni Kitengela, kaunti ya Kajiado. Wakazi hasa wanaume humiminika kila siku kwa ajili ya kunywa supu ya nyama ya ng'ombe. Japo kuna vibanda vingine maarufu kwa nyama ya ng'ombe, wakazi hapa wamependelea kibanda hiki. Wanadai supu yake imetoa dawa za mitishamba ambazo huwasaidia kiafya. Dawa hiyo huchanganywa na nyama.
Iko dawa ya nguvu ya kiuma hapa, iko ile dawa ingine inapiga malaria.
Unaona wanakunywa zaidi kwa sababu wanaona hii dawa ndio inasaidia sana, kwa sababu hii dawa mzuri yake haina chemical.
Olmurei Karaini ndiye mtabibu wao. Ni ada kwake kufika msituni angalau siku 3 kwa wiki. Hapa anafukua mizizi kutoka kwa miti hii na kusonga kutoka mti mmoja hadi mwingine, akikata na kubambua magamba au hata kutoa majani na kisha kuyatokosa maji yake na nyama. Ni kutokana na miti hii ambapo dawa aina tofauti hupatikana. Amefanya kazi hii kwa miaka 20 sasa.
Hiyo dawa atasaidia kwa sababu wakati mwingine mimi nikiwa mgonjwa naenda kuleta hiyo dawa na atanisaidia, na nimekaa kwa muda mrefu bila hata kwenda hospitali. Sasa kwa hivyo nimeona hii dawa inatibu, na watu wanakuja kutoka mbali akiuliza hiyo dawa.
Kila dawa anayoipata inachanganywa na supu kulingana na dalili za mteja au mgonjwa.
Napata hiyo ya typhoid, ya amoeba na hiyo ya kuosha damu pia na hiyo ya gout.
Japo hana kliniki yake, wagonjwa wake ni wale wale wateja wa nyama choma na supu ya ng'ombe wanapopata maradhi.
Mwenye ako na wagonjwa hospitalini wanaleta wao watu wao walipeleke supu hapa ya dawa wampee.
Kwa kuwa hakuna mchele unaokosa ndume, pia hukabiliwa na changamoto sihaba.
Sasa ingine tunaweza kukutana na manyoka ama masimba, lakini nimeamua tu niwatengenezee.
Changamoto kuu ni ya kimazingira, ambapo kila saa sehemu kubwa msitu huwa imelimwa tayari kwa ujenzi na huenda miti anayoitumia kwa dawa zake ikaangamia. Agnes Penda, KTN Leo.